Bwana, nipo na afisa hamasa wa Simba mkoa wa Arusha, wanamuita Kontawa kabisa. Bwana hapa Arusha bwana ndo mwenyewe. Sasa ni kwamba tupo naye, lakini pia kuna kauli ambayo alizungumza afisa habari, msemaji wa klabu soka ya Azam Hashimu Ibwe kuhusiana na klabu soka ya Simba, aliwapiga kijembe. Bwana Mbongo Kontawa mwenyewe afisa hamasa wa Simba mkoa wa Arusha. Hii kauli ya Ibwe vipi unaizungumziaje bwana? Ni kama kawapiga kijembe na jana mmempiga Mwarabu lakini bado.
Uzuri wa sisi Simba Sports Club tunamheshimu kila mpinzani wetu. Yule ni mtoto mdogo kaingia sekta hii ya usemaji, bado kuna vitu anaendelea kujifunza. Aliongea kabla ya mechi yetu na Al Ahli Tripoli. Mwisho wa picha Al Ahli tushamfunga, lakini bado haitoshi, ana imani kwamba kule Zanzibar atatufunga. Mimi nikwambie Hashimu Ibwe, na kuheshimu, ni msemaji mzuri, lakini kuwa na heshima hasa na klabu kubwa kama Simba Sport Club. Hii ndo klabu baba Tanzania. Nakwambia hiyo Alhamis tutakufunga zaidi ya goli 2. Tumeanza na Al Ahli Tripoli, mechi inayofuatia ni kwako wewe Azam FC, kwako wewe Hashimu Ibwe. Hautotoboa japo mechi umepeleka Zanzibar, lazima tukukaange na wewe.
Kwa hiyo mtamnyosha kama mlivyomnyosha Mwarabu.
Tutamkaanga, sio kumnyosha, tutamkaanga kama tulivyomnyosha Al Ahli Tripoli. Na bado kipigo chako wewe Azam, kipigo chako wewe Hashimu Ibwe kitakuwa zaidi ya kombe la shirikisho tulichowafanyia Waarabu.
Bwana sawa. Na kwa Azam mechi ya mwisho pale Zanzibar mliwapiga, ilikuwa ni mlicheza mechi ya mwisho pale Zanzibar mliwafunga klabu soka ya Azam, lakini pia mechi ya mwisho ambayo mlicheza pia na klabu soka ya Azam mlimpiga. Kwa Simba hii na Azam ambayo naiona sasa hivi, linaweza likaelezekana hilo?
Sisi wana Simba tunapenda kuongelea football, sio kama Hashimu Ibwe anavolopoka. Hii ni moja kati ya dabi ndani ya Tanzania yetu, ama tunasema MZIZIMA Derby, tumezoea kusema hivyo. Mechi ya ligi, ligi ngumu, kila mtu amejipanga. Azam wana kikosi kizuri, wana wachezaji wazuri na tunawaheshimu, lakini Simba ndiyo baba lao la mpira wa Tanzania. Mechi itakuwa ngumu, lakini ushindi wa Simba Sports Club lazima tumkaange Azam.
Kwa hiyo kwa Ibwe aliropoka, na hiyo kuropoka itakuja kufanyaje? Itakuja hiyo kuropoka kwa Ibwe kuhusiana na klabu soka Simba itakuja kumpa shida baadaye.
Wengi walikuwa wanamropokea Simba, lakini mwisho wa picha baadaye unajifunza kwamba Simba ndiyo timu ya mpira Tanzania. Unajua Simba timu yetu si imeanzishwa kwa lengo moja tu, lengo la mpira. Football ndo furaha yetu, ndo faraja yetu, na ndio maana popote lipo Simba lazima wana Simba waende. Mimi mkazi wa Arusha naweza nikaenda Zanzibar kuifuatilia Simba yangu, kuitazama Simba yangu. Ndo uzuri wa Simba Sport Club. Msemaji yoyote, mshabiki yoyote, lazima uwe na heshima wa hii timu kubwa Tanzania, Simba Sport Club. Azam wajiandae. Hashimu Ibwe, rekebisha maneno yako, lazima ujifunze kwa hawa wakubwa wako, hasa Simba Sport Club. Ni timu kubwa, ndio timu inawakilisha vema mashindano ya kimataifa. Heshima lazima ipatiwe Simba Sports Club.
Bwana, pamoja sana bwana.
Unyama ni mwingi zaidi ya sana.
Umetisha sana bwana.